Na mambo yameendelea kupamba moto katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ugomvi wa Niffer pamoja na Fahyma, watu wengi walijua ni mambo yao ya kibiashara, mambo ya magauni, lakini Mange Kimambi amefunguka mazito kwamba hata na Rayvanny pia yupo. Nini hasa ambacho kinaendelea baina ya watu hawa? Embu msikie hapa Mange Kimambi.
Habari zenu, habari zenu ndugu zangu. Habari iliyonifikia sasa hivi, dada yenu natetemeka, natetemeka. Mbona jicho limefunga jamani, mbele natetemeka hivi mikono. Anyway, kwanza naomba mniamshie watu, niamshieni Fahyma, alafu niamshieni Niffer, alafu niamshieni Rayvanny, alafu niamshieni Diamond Platnumz. Ila nisiwe tapeli, hii habari haimuhusu Diamond us directly, kwa sababu kuna watu wengine simnalipiaga kwa sababu tu ya habari za Diamond. It's not about him. Sasa msije mkaingia mkakuta sio mkasema huyu Mange tapeli. No. Lakini nimemtaja Diamond kwa sababu there is something he can do in this situation. Yani kuna msaada anaweza akautoa kama kaka pale. Yani kuna kitu he can do. Ndugu zangu, hii issue ya juzi, ya jana, sio ya juzi, ya Fahyma na Niffer. Ndugu zangu, issue haikuwa gauni, issue haikuwa biashara. Ndugu zangu, issue ni deep. Issue ni deep, iko ndani. Watoto walikuwa wanatuchora, watu wazima, watu tukaingilia issue ile, tukijua issue ni gauni tu, tukaingilia. Natetemeka, nafanya hivi, natetemeka dada yenu. Nie wale watoto walikuwa wanatuchora, Fahyma na Niffer walikuwa wanatuchora, kumbe wanajua issue ni nini, wanatuchora. Hawasemi, wanajifanya wote wawili ni biashara, ni gauni. Ndugu zangu, ndugu zangu, nimeishiwa nguvu. Habari nimepata hivi sasa sijui niwapeni usiku huu, I mean, au niwasubiri nimwamke, lakini niamshieni jamani. Dunia ina mambo hii, dunia ina mambo. Niffer na Fahyma niwakute kwenye app, ndugu zangu, niwakute kwenye app na kwenye subscription channel. Tutadhalilika watu kuingiliaga mambo yasiyotuhusu, tutadhalilika jamani, mkijua tume.
Aha, hayo ndiyo mambo ambayo yamejiri. Wewe maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.